Wabaya. Lakini si magavana wa siku hizi wamepata tabia ingine mbaya sana, ambaye badala wafurahie tu ile kitu Mungu amewapatia ni kuinua kidole na kusema nyinyi Senate, nyinyi ni watu wabaya. Sasa mimi nataka kuambia governors, ile rungu nilipigana naye Bomas nitaweka mara mbili, nitatwanga hao mpaka warudishe, wahakikishe ya kwamba mali hii ya umma imewekwa vizuri. Sisi tumesimama vizuri na tumesema hatutaki vitu zinaitwa corruption. Na unajua ukienda kusema ati hautasaidia, hautachunguza mtu, kuleta maneno ya accountability, hiyo itakuwa ni uchoyo mbaya sana, kwa sababu utakuwa unachukia mwingine akipanda maji. Leo hii nilikuwa katika Senate Committee, namshukuru gavana wangu wa Narok alikuja na akaweza kupitia zile maswali ambaye alikuwa anaulizwa kwa heshima. Sisi nataka kukumbusha magavana ya kwamba wakati ile unaomba kuwa kiongozi, tupa nguo nje. The only thing you are allowed to do is to grow thick skin. Utasemwa kila kitu, ile iko na ile ambaye hakuna. Lakini ultimately your job is not about arrogance but service to humanity. Hii vitu yote tutaacha dunia. Mimi Ledama nikuwa kiongozi, sema ile yote unataka kusema. Kama ni ukweli nitajifunza, ni correct. Kama ni utani itapita tu na itaenda huko. Unajua wale ambao wanakuwa guilty hao ndio wanakuanga waoga. The guilty are always afraid. Lakini governors, I want to plead with you. Mimi nilikuwa Senate huko napigana mpate pesa. Saa hii kesho utarudi Senate. Tupigane counties zipate 450 billion. Ndio devolution iendelee. Lakini itakuwa ni aibu sana kama president huko amesimama anasema tuko safari ya Singapore, na nyinyi mkiambiwa mfanye accountability mnaanza kizungumkuti. Tutawanyorosha mpaka muingie laini. Ya pili, mimi nataka kuhakikishia nyinyi, na wakati nahakikishia nyinyi nataka kusema kitu kimoja tu. 2017 nilipigana na rungu moja, na hata kwa sababu nimekuja hapo Uasin Gishu, yaro ule mwenye alienda na ile kichwa ya rungu yangu rudisha. Mimi nakwambia urudishe, ndio sasa nijipange vizuri 2027 niweze kuhakikisha Ruto amekuwa president. Sasa Mandago, ile kijana ambaye alichukua kichwa ya rungu, ero tushuku, rudisha. Rudisha, ndio sasa nishikanisha na ingine, ndio tuanze kunyoroshana, tuhakikishe ya kwamba hii safari ya kwenda wapi? Singapore imekuwa laini. Sisi kama Wamasai, na mimi nakwambia kitu ambaye hatutarudi nyuma, tumeshikana katika hii mwenendo yetu ya broad base. Mimi naomba nyinyi viongozi wa Kalenjin mshikane. Mimi najua iko vita kati yenu kidogo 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 kidogo, tupilieni mbali, na hata mkipiga.